Yaani tunashindwa kufuatilia ule utaratibu in systematical way, kutokana na sababu kwamba zile taasisi ama zile wizara zinazohusika na yale mambo husika kwamba zina usumbufu mkubwa kiasi ya kwamba weye hata kama labda kile utakacholipia ni kiasi kidogo, lakini muda utakaopoteza, zile gharama za nauli utakazozipoteza ni kubwa sana, mpaka itafikia wakati utashindwa wewe kufuatilia lile swala kwa utaratibu maalum. Hapo ndipo ambapo kwamba tunashindwa. Kwa hiyo kama ni wizara husika, ni taasisi husika, tuweze kufanya mambo yetu kiasi ya kwamba tushawishike kuweza kufuatilia zile haki zetu kwa utaratibu mzuri.
Ule mnunuzi na ule muuzaji wakuja na mashahidi wao. Baada ya kushafika na mashahidi wao, waandikiwe ile pepa ya karatasi, barua zao, wakagongwa mihuri. Baadaye yule anayeuza apo yake hati yake ya barua yake, na yule mnunuaji huwa apewa hati yake na saini zao wote wale ambao kuwa ni watu ambao kwa wakuja washindikiza pale pande zote mbili. Na sheha naye huwa aeka kumbukumbu yake. Lakini baada ya kushawapa hayo, huwa kweli washamalizia hapo. Lakini baadaye mwishowe watu hufika katika familia zao, wadaiana katika ardhi za familia zao. Kama tunavyosema kama watu wa familia zao hawarithi, lakini baadaye akishaondoka wazazi wao, kuna wengine wale wazazi walikuwa wakijikaza, wengine wakiwa wadogo. Lakini mwisho wake wale wadogo wakitaka haki zao huwa wanyimwa ni wale ndugu zao. Lakini wanapokwenda kwa masheha waelekezwa, wakaambiwa kama sie mpaka wetu ni huu, lakini kama hamjaridhika huwa wapelekwa polisi. Mpaka yafika baada ya kupelekwa polisi, baadaye wakarudi tena kwa masheha. Nitakapo tena nichangiwe tena, yani nkenda kule kwenye sehemu yangu njue nini nitakifanya.
Mimi tayari nimemiliki ardhi, lakini si ya kununua, nimerithi kwa wazazi wangu au wazazi wangu nao pia wamerithi kwa wazazi wao, lakini hakuna hati yoyote ambayo kama ipo niliyopewa, au pengine ilikuwepo lakini ishapotea, siku zishakuwa nyingi. Lakini tayari ardhi ile tayari ishaanza ugogoro, mvutano wa kuvutiana, mkwetu mkwetu, au na sie tumo na sie hatumo, au pengine kama alivyosema mama, kulikuwa na wake wawili, wale wanadai mimi hii nilinunuliwa upande wa kwa wazee wangu, la anasema ilinunuliwa na mwanamme, kwa hivyo ni yetu ni yetu. Je, sasa hapo tunaweza tukaitatua vipi?
Mwenyezi Mungu achukua roho yake au umeachika. Ukifika pale unataka sehemu ya kujenga, unaambiwa wao wameshajenga, unafanyaje? Na ukumbuke una haki yako pale. Na hao wanaotumia wana imani kwamba wanatumia ya kwao, kumbe wanatumia haki za watu wengine. Kwa hili si suala la kusema kwamba tuliwache, kwa sababu hata kiimani tunakosea. Tumefahamiana jamani? Kwa hiyo tufanye hayo mambo kwa haraka. Lakini jambo la mwisho ni kwamba kuna taratibu za kudai, na hili ni tatizo ambalo tunalo. Mama, unaweza kumuona mtu anaingia kwenye shamba yako, anaingia kwenye nyumba, humuulizi mpaka inafika miaka 15 ndo unakuja kumuuliza. Sheria inaelekeza muda wa kudai miaka 12. Kama unamuona humbugudhi. Ndio Biasha alisema pale, kama kuna mtu ametema shamba huko miaka 12 au miaka imepita 12 haulizwi, anaenda kupewa, si ndio? Na wewe unamuona mtu yuko kwenye nyumba yako, kwenye shamba yako, mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, hujaenda hata kwa sheha. Ikifika miaka 15 unaenda mahakamani, au watoto wako wanaenda mahakamani. Yeye rahisi tu asema, Mheshimiwa Hakimu, mimi nipo hapa mwaka wa 15, mtoto wangu nimemzaa hapa, sasa hivi yuko darasa la 7. Kesi inaondoshwa, huna pa kwenda. Kwa hiyo tunapoona mtu anavamia maeneo yetu, tuanze kufuata taratibu miaka ya mwanzo, tusisubiri ipite miaka 10.